Yes guys, karibu katika channel yetu ya Melisha Computer Class na leo tupo na disk management. Nataka kukuelekeza matumizi ya disk management pamoja na umuhimu wake katika kompyuta. Tunapozungumzia disk management maana yake ni tunasema ni system utilities ambazo zinakuwa zina manage zile hard disk partitions ambayo inamruhusu mtumiaji kuweza ku create ama kutengeneza pamoja na kudelete ama kuformat zile partitions, assign drives pamoja na yes kuchange zile drive letters. Sasa hii disk management ndo faili maalum au system maalum katika kompyuta ambayo itakuwezesha ama itakusaidia wewe kuweza kujua hii kompyuta yako iko na tatizo gani au hard disk yako iko na tatizo gani, either disk iko salama ama iko safe ama kuna shida katika mfumo wa hard disk. Disk management ndiyo ina manage na ku control zile mfumo mzima wa hard drive ama hard disk drive. Sasa matumizi yake ni nini? Disk management kazi yake kwanza ni kuweza kuangalia mfumo mzima wa hard disk kama utakuwa uko salama, lakini kuweza ku make new partition kwa maana ya kuweza kutengeneza partition mpya ikiwa umeweka window kisha ikawa umesahau kugawa partition. Kwa hiyo disk management itakusaidia wewe kuweza kutengeneza hiyo partition mpya ama sehemu mpya nyingine ama drive, new drives ama space mpya katika hard disk. Either ikiwa kompyuta yako iko na drive moja kwa maana ya local disk C kama hivi, kwa hiyo unaweza uka make new partition hapa ama ukatengeneza partition mpya kupitia ama through disk management. Pia tunaweza kudelete partition kwa maana kuweza kufuta partition ikiwa disk yako ni ndogo sana na umetengeneza partition mbili ama tatu, kwa hiyo unaweza ukadelete ama ukafuta hiyo partition ambayo huhitaji kuwepo. Lakini disk management pia itakusaidia wewe kuweza kuformat ama yes, kuformat partition ama zile drives ambazo zitakuwa zina shida katika kompyuta yako. Kwa hiyo wakati mwingine itakusaidia kuweza ku change drive letters, kubadilisha herufi za zile drives, kwa maana ya from drive C kutoka letter C kwa maana ya disk local disk C kuwa katika local disk ama herufi yote ama letter yote ambayo unataka kutumia. Lakini unaweza pia ukapunguza size ya size kwa maana ya partition size na vitu vingine. Kwa hiyo kuna kazi nyingi ambazo tunaweza kuzifanya katika disk management. Sasa namna ya kutakuelekeza hapa baadhi ya matumizi na namna gani unaweza ukaitumia. Okay? Vipi tunaweza kuitumia hii disk management? So utaenda katika this PC kwa maana katika kompyuta yako hapa, uta right click and then utaenda katika show more options kwa sababu hii ni Windows 11. Kwa hiyo tutaingia hapa, kisha tutaenda katika manage, tutaingia katika manage. Baada ya hapo tutaenda katika disk management. Okay, sasa disk management tutaingia hapa sababu hii ndio storage, tutaingia hapa na baada ya hapo tutaikuta disk yetu hii hapa. Kwa hiyo ndio sehemu ya disk management kama unavyoiona hapa. Okay, sorry. Sasa tuiangalie hii kompyuta yetu iko na partition ngapi ama iko na drives ngapi? Okay. Sasa hii iko na drive moja kwa maana ya local disk C, na kuna possibility kubwa ikawa hard disk ni ndogo sana. Kwa hiyo namna ya kuweza kutengeneza new partition ama ku create new partition, tuta right click button katika hii partition, alafu tutaingia katika shrink value. Okay, lakini kabla ya hapo, hapa kuna open, namna ya kuweza kufungua hiyo partition, and then kutakuwa na change drive letters, namna ya kuweza kubadilisha herufi ya hiyo drives, lakini kuna shrink value. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kuja kutengeneza new partition ama kutengeneza sehemu mpya Ama drive mpya katika hiyo hard drive ama hiyo disk yako. Kwa hiyo uta click shrink value. Okay. Sasa hii ni hard disk yako ambayo inasomeka ni 85,700 MB. Kwa hiyo utatengeneza new partition hapa. Sasa hapa utaweka enter the amount of space to shrink in MB. Kwa hiyo hapa utafuta na kuandika size unayotaka wewe katika hard disk yako. Kwa hiyo utaangalia kwanza size ya hard disk, total size ni GB 100. Hii hapa ni SSD. Yes, kwa sababu hapa inasoma 121,987. Kwa hiyo hii ukiangalia hapa ni kama GB 130, lakini ni hii SSD ni cheap. Kwa hiyo nitaweka hapa, let's say nitaweka 80 GB, kwa hiyo nitaweka 80,000 katika mfumo wa MB kama unavyoona hapa, and then nita click okay. Yes, ama kama sitaki hivyo nitaweka hapa GB 100. Okay, sorry, nitaweka hiyo hiyo and then nita click hapa okay. Sasa hapa tayari nimeshatengeneza new partition au new drives kama unavyoona, lakini imeweka hapa kama ni unallocated, kwa hiyo ile drive kule bado haijapia, na hata ukija huku, ukija katika hii utakuta this PC katika drives bado haijapia hapa. So nitaenda kuileta hapa, hii hapa, nita right click and then nitaenda katika new simple value, kisha nita click next hapa, nita click tena next. Okay, yes. Kwa hiyo hii ni drive E, kwa hiyo unaweza uka change ama kubadilisha hapa drive letters, tukachagua hapa ama tukaweka G and then tuka click okay, sorry, next, alafu tuka click next, kisha tuka click. Kwa hiyo umepata hapa total size ni MB 79,000 na something 80. Let's say finish. Kwa hiyo baada ya kuclick finish, ile partition kwa maana ile drives, new drives ambayo tumeweza kucreate itafomatiwa hapa na itakuwa tayari formatted. Sasa tutaingia katika hapa explore kwa ajili ya kufungua hii na kuona hapa new drives hii hapa tayari imesha appear hapa. Okay, and then tuta close na tutarudi. So pia unaweza uka right click na kudelete hiyo partition kama unavyoona hapa. Pia kuna ile ile pia unaweza kugawa tena, kwa maana unaweza kugawa mara mbili, mara tatu na kadhalika. Hii ni format, namna ya kuweza kuformat ile partition kama unavyoona hapo, unaweza kuiformat. Yes. Hiyo ni kitu cha kwanza, namna gani unaweza ukatumia hii disk management guys. Lakini pia kuna device manager hapa. Hii device manager itakusaidia wewe kuweza kuangalia drivers za kompyuta ambazo zitakuwa zime miss, kwa maana ya kompyuta ukishaweka window unahitaji kuangalia drivers. Kuna baadhi ya program haziwezi kukubali kuingia katika kompyuta ama kuzinstall ikiwa kompyuta yako itakuwa imemiss drivers. Kwa hiyo sometime unakuta sauti haitoi kwa maana ya sound drivers imemiss, network drivers kwa maana ya network haiwezi kupanda, nazungumzia wifi, huwezi ku hotspots, lakini Bluetooth pia inakuwa ina miss, keyboard sometime unakuta inaganda, mouse haitembei. Utakapoona dalili kama hizo ama kuna vitu kama hivyo vinakuwa vinajitokeza, tutaenda kuangalia drivers za kompyuta. Okay. Tunaposema Tunaposema neno drivers in computer au katika computer, hizi ni specialized ama ni special software program ambazo zinakuwa ama zina act as a translators between your computer operating system kama vile Windows, lakini kuna Mac, nasema maana ya Mac ndio operating system na hardware. Kwa hiyo kunakuwa na connections baina hizo software na hiyo kompyuta yako ambazo zitakuwa zinaingia katika operating system kwa maana ya Windows ama aina nyingine yoyote ya software ambayo itakuwa unaitumia kwenye kompyuta yako, ili kusudi ama tunasema it allow your computer system or understandings to control both internal components kama vile graphics card, lakini external zile peripherals, vile vitu vya ziada kama printers ambazo zinakuwa unavichomeka ama unaviweka katika kompyuta yako, sometimes vinakuwa vina miss, kwa maana ya printer unaweza kukuta ime miss ama haifanyi kazi au haiwezi kuiprint, lakini sometime unakuta baadhi ya program hazifanyi kazi ama kuinstall haziwezi. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na hizo drivers za hiyo hardware. Kwa hiyo hizi ni software maalum ama special software ama program maalum ambazo zinakuwa zina ingizwa ama tunazifanyia installation ama tunaziweka ndani ya kompyuta ili kusudi kuzifanya hizo hardware ziweze kufanya kazi ama hizo program nyingine na system kwa ujumla ziweze kufanya kazi. Okay? Sasa namna ya kuziangalia kama kwa mfano graphics drivers, audio drivers, network drivers, peripheral drivers na aina nyingine za program ambazo zinakuwa zinaingia. Sasa namna ya kucheck ama ya kuangalia hizo drivers vipi zitakuwa zimemiss, tutaenda katika Explorer hapa chini kwa ajili ya kupata ile this PC. Okay, hii hapa, and then tutaenda katika this PC na kuweza ku show more options, and then tutaenda katika manage, kisha tutaingia katika device manager. Sasa katika device manager hapa ndo utakuta drivers. Kwa hiyo hizi ukiziangalia kwa umakini kabisa ni kuna alama fulani rangi za njano kama hivi. Hizi ni drivers ambazo zimemiss katika kompyuta. Of course ni kwamba hii kompyuta yote imemiss driver. Kifupi kwamba haitoweza kufanya kazi vizuri katika ubora wake, na kunahitaji kuweka drivers. Kwa hiyo hizo software sio, na tunaweza kuweka zile pack solutions. Hii ni aina ya driver ambazo tunaweza kujiweka katika kompyuta yetu na size yake inakuwa na 4 GB, lakini ikiwa bado utakuwa umeweka hizo drivers ya pack solution na bado itakuwa imemiss, tunaweza kuweka SDI drivers. Hizi ni file maalum na drivers na size yake ni GB kama 40 hivi, ama nyingine zinakuwa na 47. Hizi zinakuwa GB 19, 20, ita depend na size ya ile file. Sasa hili inaweza likafungua kila kitu katika kompyuta yako.